Natumaini uko vizuri kabisa mpenzi mtazamaji wa Masanja Television, kama unavyoona hapo, leo tumetembelea Msimbazi Center, lakini haswa tumekuja kwenye kituo kimoja kinaitwa Msimbazi Children's Home, sehemu ya kutunzia watoto wachanga, wanalelewa hapa, wanakuzwa, baadaye Mungu akiwabariki pia wanafanyiwa adoption wengine na mambo mengine yanaendelea. Ni jambo ambalo kila mmoja unaweza ukalichukulia la kawaida, lakini ukija huku unaweza ukatafakari vitu vingi sana kwamba hata wewe ulipo hapo na mimi nilivyokuwa hapa, Mungu ni mwema. Kilichotufanya tufike huku, tumemwona dada yetu Sakina amekuja leo kutembelea hawa watoto, kuwaletea chochote kitu kile. Lakini kikubwa tu ni kwamba pia leo ni siku yake kuzaliwa. Tutapata mengi kusikia, lakini kikubwa tu ni kwamba kwa nini amesukumwa hasa kufika huku kwenye hiki kituo cha Msimbazi Children's Home. Kilianza mwaka 1950. Si ndio hivyo eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari.
Salama, Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru.
Nini hasa kimekusukuma kufika katika kituo cha Msimbazi Children's Home?
Okay, kwanza leo ni siku yangu ya kuzaliwa.
Okay. Happy birthday to you.
Thank you. Yeah, tarehe 3 mwezi wa 8 nimetimiza miaka 30.
I say, unajua kwa nini umekuwa mrahisi kuzungumza miaka wakati wa Tanzania wengi huwa sio rahisi kuzungumzia miaka?
Ujue kuishi kwetu ni Kristo. Kwa hiyo this is a kind of testimony, ni ushuhuda.
Miaka 30.
30.
Hongera sana eh?
Yeah, japokuwa watu wanasema na kama miaka 21, lakini sina miaka 21.
Haya jamani.
Yeah.
Okay, nini hasa kimekusukuma kufika huko?
Yeah, ni moyo tu wa shukurani. Nilitamani kumshukuru Mungu nikiwa pamoja na watoto. Yeah, na nilichagua kuja kwa watoto wadogo kwa sababu soon na mimi naenda kuwa mama. Kwa hiyo kama naenda kuwa mama, ni vizuri kupata experience kuona hawa watoto wana changamoto gani na gani na gani. Sio kwamba sijaona watoto huko mtaani, wapo, lakini kwa umoja wao, kwa wingi wao, ili nifurahie nao, niwape chochote ambacho Mungu amenibariki na chochote ambacho marafiki zangu wamebarikiwa wakaweka katika mikono yangu ili nifikishe. Kwa hiyo it's a blessing kwa kweli.
Mungu akubariki sana. Kikubwa hasa unazungumzia nini? Unawashauri nini Watanzania wapendwa kwa ujumla pia?
Okay, kitu ambacho napenda kuwashauri Watanzania sana sana wapendwa wenzetu, ya siku kama hizi birthday, iwe ni honeymoon, yeah, kwa sababu mimi pia siku ya kwanza ya honeymoon yangu nitaenda kwenye kituo cha watoto yatima. Yaani mume wangu popote ulipo andika hichi kitu.
Yupo au tu bado?
Tusizungumzie kwanza.
Okay, sawa, tuache hayo tuendelee.
Tusizungumzie. Yeah, tutaenda kwa watoto yatima. Kwa hiyo iwe ni desturi, ni kitu ambacho ni upendo, kwa sababu hata dini, yani Mungu au Biblia inasema kwamba dini iliyo safi ni ipi?
Okay, what you experience there?
Ni kazi kuwalea kwa sababu ni watoto wengi, afu wengine wachanga kabisa, yani wachanga kabisa wa kunyonyeshwa, lakini watu wanalelewa hapa. Kwa hiyo nikapata moyo wa imani hivyo, napenda watoto. Kwa hiyo nitakuja siku moja na mimi niwaogeshe, nifanye nini. Leo muda ulikuwa mchache, lakini siku nyingine nikija nitafanya vitu vingi sana.
Mungu akubariki sana sana sana.
Amen. Yeah, nilikuwa sijamalizia kwamba nawashauri nini wapendwa.
Okay, washauri.
Yeah, kwamba waje jamani, tuwe tunatembelea watoto yatima. Sio tu tuna enjoy tu, unaenda huko unakata keki sijui beach unaenda. Okay, it's okay. Kila mtu ana lifestyle yake, lakini kama muamini kuna vitu muamini lazima tuwe tunavifanya. Yeah. Na watu wengine waige kutoka kwetu, kwa sababu sisi tukifanya vile vile vya kawaida ambavyo na wengine wanafanya, wanaona kwamba ulokole hauna kitu, yani wanaona tu ni sawa.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo tufanye vile vitu ambavyo vipo Mungu ametuagiza kuvifanya.
Masanja Television, we do gospel.